Mahakama ya wilaya ya Mufindi imemhukumu kifungo cha miaka 3 gerezani Bruce Caristus maarufu kwa jina la Nyaluva mwenye umri wa miaka 31 kwa kosa la kumchoma na kumsababishia majeraha mtoto Skola Ramadhan mwenye umri wa miaka 7. Hukumu hiyo imetolewa Novemba 15 katika mahakama ya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa katika shauri la jinai nambari 64 la mwaka 2022. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi katika mahakama hiyo Edward Uforo amesema mshtakiwa huyo amekutwa na hatia kwa kosa la kumchoma mtoto na kumsababishia majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake ambapo imetajwa kuwa ni mtoto wake wa kufikia. Amesema kuwa Oktoba 21 mwaka huu mshtakiwa akiwa nyumbani kwake alipopewa taarifa na mama mtoto aitwaye Rebecca kwamba mtoto huyo ameiba kiasi cha shilingi 1000 ndipo alipofanya ukatili huo. Baada ya kupata taarifa hizo, mshtakiwa alimchukua mtoto na kumpeleka jikoni na kisha kuchukua kijinga cha moto na kuanza kumchoma sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo mapajani pamoja na mabegani. Baada ya kuona hivyo, mama mtoto huyo alikwenda kutoa taarifa katika uongozi wa serikali ya kijiji ambapo Nyaluva alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi Mafinga ambapo alipoulizwa alikiri kutenda kosa hilo. Amesema kuwa mara baada ya kukiri kutenda kosa hilo, ilipofika Novemba 15 amefikishwa mahakamani hapa na kusomewa shtaka lake ambapo amekiri na kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Mshtakiwa huyo alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa sababu ni kosa lake la kwanza na ana familia ambayo inamtegemea.